Wapinzani.
Kwanza yani hapa na posti kupitia Instagram yangu ile Movich_tz.
Ehe. Eh. Caption vipi kwanza? Hapo tupate caption.
Tumekata keki jela.
Ehe. Eh? Tumekata?
Keki jela.
Hii inaweza kama mara ya kwanza kusikia kitu kama hichi.
Kwa sababu sisi unajua timu ya wananchi. Inapokuwa timu ya wananchi tunajali watu wote. Kuna wananchi wenzetu wamefungwa kwa jela na leo umeona tumekata vipande viwili. Kipande cha kwanza kwa wafungwa, kipande cha pili kwa askari magereza. Yaani kila mtu kaondoka kafurahi.
Ila hiyo hicho kipande cha askari magereza kama cha kejeli hicho.
Sasa
Ehe.
naingia live score hapa.
Unatoka kisha nini tena?
Naona naangalia tu timu yangu.
Ehe.
Unajua ukishinda afu ukakaa kileleni kama hivi.
Yaani kaka umeona mpira uwanjani alafu tena unaurudia kwenye live score.
Kaa vizuri sana. Yani muda wote unajua sio na Yanga muda wote unakaa kwenye live score na nini unafurahi. Na katika makosa makubwa aliyofanya Simba ni moja ni yale maneno yao kwamba walikuwa wanasema sisi tuna kikosi soka ukankuvae, lakini wakasema mwezi wa pili ni mwezi wao wa kazi, sisi wengine ni mwezi wetu wa mapenzi. Kwa yale maneno tumeyachukua, sasa imekuwa kinyume chake. Wao wameenda Mwanza wamechezeana chezeana tu, mwisho wa siku pacha moja moja. Sisi ndio umekuwa mwezi wetu wa kazi sasa.
Kauli zako hizi. Yeye ndio umekuwa mwezi wetu ha?
Hatari. Sisi ndio umekuwa mwezi wetu wa kazi.
Eh.
Wao waendelee kulalamika. Sasa hivi sasa wametoka kulalamika kwa Mangungu, wakatoka kulalamika si kwa msemaji kumpiga mawe Mbagala. Sasa hivi wamehamia kwa marefa. Sasa na leo bwana nikupe story. Niko hapa Mbeya katika uwanja wa Sokoine, nimekaa na mashabiki wa Simba. Wakati tunapata ile kadi nyekundu walishangilia, marefa ndo anatakiwa, ndo wazuri. Nikasema okay, sawa. Sasa Mungu si Asumani bwana.
Na kule.
Tanzania Prisons wakapata kadi nyekundu, wamerudi kule kule. Marefa kamchagua nani? Kabe kaka, si umetoka kuongea sasa hivi. Ndio maana wanaitwa maduduka au makolo.
Sasa wanasema ile ilistahili kuwa penalty na sio kama ilivyotokea.
No, si imetokea nje. Yaani imetokea nje, maamuzi yalikuwa ni sahihi.
Ile ya nani ya Zabona, ile red card ya Prison.
Yeah.
Wanasema ile ya mwamuzi kufanya vile kwa sababu aliguswa kweli.
Hiyo sikuwa na kadi.
Lakini aliguswa kuguswa.
Akuguswa bwana ile mechi tu kabisa. Unajua bwana katika kuna mechi, unajua ukiangalia mechi za Ulaya sana, ukaangalia mechi zetu utaona kuna gap kubwa sana lipo. Sisi kuna baadhi ya makosa ambayo yanatokea hata sisi Yanga tulikuwa tunalalamika. Ila kwa kuwa ni sisi Yanga tukawa tu hawa bwana mnaanza kulalamika sio nini. Ila sasa ya kwao inaweza kutokea. Of course kweli marefa anakuwa na changamoto. Si tu Tanzania, marefa duniani kote wanakuwa na changamoto zao. Lakini changamoto zisizidi, wao pia ni binadamu, lakini changamoto zisizidi. Katika ukipiga tathmini hata msimu huu kabla hujaisha, Simba kuna vitu vingi sana kafanyiwa upendeleo na hawa marefa. Tulikuwa tunalaumu. Yaani unaona kabisa kuna penalti ambazo zilikuwa zinatokea sio penalti. Kuna magoli ambayo yalikuwa yanatokea unaona kabisa ilikuwa ni clear offside, lakini wanawekewa na nini. Mwisho wa siku sisi wana Yanga tunasema tushinde mechi zetu na wao yashinde. Sasa wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kwa hiyo ikirudi kwao ndo analalamika. Lakini je, wao wakati wanaonea watu wengine mbona kulalamiki? Simba anaongoza kupewa penalti, wana penalti nyingi sana. Sisi unaona kuna mazambi ambayo yametokea hata kwenye hii mechi ya leo. Kwa ambao wameangalia TV watakuwa wananisaidia, lakini kuna baadhi ya tukio ambalo lile goli ambalo Max aligongesha mwamba ilikuwa penalti ile.
Ilikuwa nguzo hiyo.
Beki, angalia kwanza, beki alikosa mpira akaenda kumchezea mchezaji wetu Laf. Lakini hatuwezi kuzungumza na je, hatuwezi kulalamika, lakini ile kwa penalti, ila kwa upande wa pili ile unamkuta tu Saido kawekewa tayari katengewa.
Komovic alisema kaweko mbovu.
Mimi
Na leo amesema huyu mbovu.
yani leo walianza kusema ule baada, yani kitu ambacho kinatusumbua ni Usimba na Yanga.
Sasa refa gani ni mzuri kwao?
Lakini katika mpira miguu hata kama unaonewa tengeneza nafasi. Sisi tunaonewa lakini tunatengeneza nafasi nyingine nyingine na nyingine. Wao wakionewa kidogo ndo malalamiko yanakuwa ni mengi. Marefali kwangu mimi wako clear kabisa. Yaani mimi na hapa pongezi kwa sababu na laumu, lakini sometimes naona wanafanya vitu ambavyo ni vinastahili, kwa sababu yeye ni binadamu, hawezi kuwa yani hawezi kufanya vitendo vyote sahihi kwa 100%. Yaani kuna vingine atateleza, lakini sisi ndio angalia kwenye TV tunapata faida marudio. Ukiwa wewe pale unaweza ukafanya maamuzi kama yale ambayo kayafanya marefa. Kwa hiyo sisi marefa wetu wa Tanzania wako vizuri, waendelee kufanya vile ambavyo vinataka. Kama kuna maboresho basi tutaendelea kuboresha.
Kwa hizi Mechi tatu ambazo mmezicheza, namna mnavyopata pointi tatu, unaridhishwa na kiwango?
Yes, naridhishwa. Unajua mimi ni mtu wa football. Yaani ukiona mimi nimelaumu kitu, ujue nimekifanyia research. Of course Yanga tukucheza mpira wetu ule ambao tulikuwa tumemaliza nao, tuseme kabla mwaka kupinduka. Yaani tuseme kabla ya AFCON, kuna mpira ambao tulikuwa tumeuzoea sisi Yanga. Lakini huwezi direct ukamlaumu Gamondi kwa sababu tumetoka katika AFCON. Wachezaji wamepumzika. Yaani ni ngumu mchezaji katoka kupumzika umweke pale achanganye. Yaani hata gari lenyewe linapoanza kuondoka umeona linatoka kwenye neutral linaweka namba 1, linaenda namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 kamaliza. Kitu chochote kinapoanza, hata ndege zinaanza hivyo hivyo. Kwa hiyo timu tunapocheza nao lazima tuanze kwa mipangilio. Tunatafuta zile mechi fitness. Tunacheza katika jambo ambalo tunalipenda kuona Yanga sasa hivi. Sasa ndo tunarudi kwenye kiwango chetu, kwa sababu tayari unaona mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, watu washaanza kurelax sasa. Unaona kama leo yes, improvement, kwa sababu tayari watu wameshaanza kucheza.
Kwa leo umeona kuna improvement.
Nategemea watu ambao wanakuja na sisi kama kawaida yetu, kama raundi ya kwanza ilivyokuwepo, unapozidi kuchelewa ndio unakutana na kipigo cha goli 5.
Unazidi kwa sababu ndio timu inakuwa imechanganya.
Yani sasa hivi Yanga kati wanajitafuta ndio usogee, unapigwa kimoko viwili, unashukuru Mungu. Ile ukiwambisha mimi mwezi wa 4 ndio ninakutana sasa na dozi kule, watu tayari washakamilika. Unamkuta mtu kama Gwede damu imeshakaa vizuri. Unamkuta mtu kama Pacome kama kawaida na sindano zake zile za Zuma, kuangalia usoni wewe ni nani? Goli 5 wanaenda kulaumiana.
Bwana, hiyo kauli naifananisha na ya makamu aliyoongea leo. Swali la mwisho. Makamu anasema kwamba anataka malize ligi mapema, mwanze kufocus na Champions League.
Yes, ndo jambo zuri sana kwa sababu makamu kazungumza kitu kizuri na sisi tunataka tufanye kile ambacho kinastahili. Ligi huku ni mipango ambayo unabidi upige karata zako, kwa sababu Yanga hii usajili tuliosajili ni usajili wa kimataifa. Tunatamani sana kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo ili uweze kufanya vizuri kimataifa lazima katika ligi yako usiwe na stress. Yaani ukishakuwa na stress itakuchanganya, lakini huku ukishaweka mambo vizuri hata uko unapoenda. Kwa mfano wewe leo tumesafiri kuja Mbeya. Kama nyumbani sisi wenye familia, kama nyumbani hujaacha mambo vizuri, safari huwezi kuiona nzuri. Lakini lazima kwanza uangalie mipango yako ya nyumbani. Je, hiki nilichokipata kinaweza nikakigawa huku? Ukiona kinagawa wale wanafurahi, basi unakuja na wewe kuenjoy. Lakini ukija unakuwa na stress, mwisho wa siku ndio unatoka na marefa kama wenzetu Mwanza kule. Yaani kumbe mtu stress zake za maisha yani hajakaa sawa. Ndio maana unaona nimechoma hadi Mwanza kule yenyewe nadaiwa, sio ni alafu refa anakuja kutizingua, mtu anakuwa na jazba. Lakini ukiandaa mambo yako vizuri mapema, basi utaenjoy mema nchi.
Bwana, misimu mitatu ijayo unaingia Jangwani pale kuangalia mechi.
Yes, tunaanza mchakato taratibu taratibu na bosi kashasema
Na kauli ya bosi haipingwi.
hata kama ikiwa trilioni 10 bosi ana mbambamba.
Sikashatoa kauli na kauli yake haipingwi.
Yes, atatafuta hela zake, ataziwekeza pale GSM Arena Stadium au Kaunda Stadium, lolote jina lolote msitupangie sasa. Sisi wenyewe ndio tutaona namna ya kufanya, lakini mimi natamani ikiwa Kaunda sawa, ikiwa GSM sawa, kwa sababu miaka mingi sana tujapata kiwanja. Tukiwa na kiwanja chetu hata bora tuwepo kiwanjani kwetu pale, tunaweka pale mazingira yetu mazuri, na mule ndani tukishakuwa na kiwanja, mechi zetu za dabi mule mule tunafunga mageti, tunakupiga goli 5 nini?
Ili mradi uwepo uwanjani kwako. Ashe, so dabi zinahitaji nini?
Sisi haya, wewe tupeleke Bunju tutakuja. Sisi tunahitaji pale na pale tunajenga yani ule uzio, kwa sababu kuna ramani ambazo tayari sisi unajua Wandewa wa Yanga tunachungulia kwa rais wetu bana, vipi? Yani ule uwanja tunaojenga utakuwa unafunika juu na huku kwenye mageti, yani unakuwa yani tuseme kama uwanja wa Bayern Munich, jinsi ulivyo umekuwa kama yes, jinsi ulivyo duara unajifunika. Kwa hiyo na sisi tunataka tujenge uwanja kama ule juu unajifunika na huku unajifunika. Alafu sasa ukiingia mule ndani tunakupiga goli 5, alafu tunakupiga na makofi. Yani tunakupiga goli 5, alafu tunakupiga na makofi. Alafu si tumeufunga? Haya anaingia nani? Kwa hiyo watu kwa hiyo hata askari wako nje, hao watani hao. Acha tu kupigana. Kumbe mtu anapigwa kipigo, ukitoka mashabiki wamechakaa, wachezaji wamechakaa, mkajifunze kuwa na mpira mzuri, mkajifunze na kuwa na kiwanja chenu. Kwa ndo advantage kuwa kama hiyo.
Duwe bwana, shukrani.
Mnafanya chochote mnachokihitaji.
Shukrani sana.
Poa poa.